Asalamu alaykum bana. Mambo ni mazuri. Tunaomba utoe maneno mawili matatu kwa ajili ya kuongoza vijana wetu. Unajua ndoa ni mambo mazito. Asante sana. Kutoka Bukoba upande wa Big Boss Uchebe. Asante sana.
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, asalamu alaikum mabibi na mabwana, na tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri leo tumekutana katika sherehe ya vijana wetu Bwana Ashraf au almaarufu Ustazi Uchebe pamoja na dada yetu Bizwena almaarufu Shishi Baby. Kwa ufupi tu kwamba mimi naitwa Yusuf almaarufu Boy. Mimi ni baba mlezi wa Ashraf Ustazi Uchebe, ndio ambaye nilimlea tangia kipindi hiko yuko mdogo mpaka sasa hivi anamuoa dada yetu hapa, dada Shishi au maarufu Shilole. Kwa hiyo mimi tu neno langu ni moja kwamba nawahusia kwamba ndoa ina mambo mengi, cha msingi inatakiwa tuwe na uvumilivu, yani tuvumiliane baina ya mwanamke na mwanaume, anatakiwa uvumilivu. Aswaswa Bwana Ashraf, nafikiri unanifahamu mimi tangia uko mdogo nimekulea, umeona umekuta anti yako au mama yako niko naye, hujai kuona hata siku moja labda kuna mambo mazito namfanyia au mambo mabaya. Tunavumiliana, vikombe vinagongana katika kabati, sembuse sisi wanadamu lazima tugongane. Kwa hiyo muhimu inatakiwa tuvumiliane tu. Kama imetokea tatizo lolote kwa mkeo, sisi wazazi tupo, unatuletea taarifa, basi tunalisuluhisha swala hili. Na vile vile mamangu, nakuomba kwamba mume inatakiwa umfanyie uvumilivu na umheshimu mume wako, na kile ambacho atakachokuelekeza basi inshallah inatakiwa uweze kukitekeleza. Mimi yangu ni hayo tu, na nawaombea dua inshallah ndoa yenu yani itenganishwe baina ya kifo na vinginevyo. Kama Mwenyezi Mungu atasikia dua letu, basi hata kama kufa mfe siku moja, kaburi lako, jeneza lako liwe mbele, jeneza la mke wako liwe nyuma inshallah. Asante sana kwa kunisikiliza.
Maneno mazito.
Nadhani nimesikia maneno mazito kutoka kwa mzee from Bukoba.
Baba usiondoke, baba usiondoke.
Mzee njoo kwanza. Nadhani
Bukoba wako wapi jamani? Njoni mumchukue mzee. Ameongea maneno mazito hivi.
Bukoba vipi bana?
Kwa nini anarudi peke yake? Pili twende kazi.
Unaambiwa kwamba hata kufa wafe pamoja. Bana, hii ni nzito. Haya, piga, piga ma. Twende sasa. Bukoba wameiva jamani. Sigima. Sigina. Sigina. Sigina.
Wewe. Taratibu huku tunarudi sasa kwenye kiti.
Nyama ni nyama. Twende. Nyama ni nyama. Twende.
Wewe.
Nyama ni nyama. Twende. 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 Twende.
Mama.
Huku mambo ni moto ndugu wananchi.
Hali imekuwa si hali huku.
Asante sana from Bukoba. Uchebe watu wako wamechangamka. Twende. Naona mama na raha kabisa. Sigina. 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 Sigina.
Ye.
Sigina.
Wewe.
Sigina. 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 Nyama ni nyama. Sigina. Nyama ni nyama. Sigina. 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 Patachimbika hapa. Asanteni sana watu wa Bukoba.
Jamani.
Umeona moto ni mzito. DJ Kamata. Piga makofi kwa watu wa Bukoba, makofi kidogo.
Baba Levo.
Yes.
Wakati watu wa Bukoba wanaingia pale nikamuona.